Twaomba ushindi.
Twaomba ushindi.
Kweli twaomba ushindi wa.
Twaomba ushindi. Mungu ni mwema atatubariki. Mungu ni mwema atatubariki.
Mwenye rehema wewe ndio Bwana. Mhubiri anataka kuhubiri, wewe ndio Bwana. Mnyang'anye yaliyo yake umpatie yaliyo yako, wewe ndio Bwana. Ile kitabu anayeenda kusoma Mwenyezi Mungu ikuwe manukato katika familia zetu, ikuwe manukato katika manyumba zetu. Naomba machache na Roho wa Mungu.
Amen.
Karibu Pastor.
Asante.
Gani?
Wafalme wa kwanza
Wafalme wa kwanza
17
17
kuanzia hapo hapo mpaka 4.
kuanzia penyewe. Asante sana. Tutasoma kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wafalme wa kwanza mlango ni wa 17 kuanzia penyewe hadi 4. Inasema ya kwamba mstari wa kwanza, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ayubu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye anasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Mlango wa pili. Neno la Bwana likamjia kusema, 3, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yorodani. 4, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru lishe huko. Bwana abariki maandiko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hili neno kuna mahali kuna kitu inatufunza. Bwana asifiwe.
Likhuba la khwichitsa shindu.
Kwa sababu ukiangalia wakati yule mtume, kwa sababu alikuwa ni kama messenger wa Mungu. Bwana asifiwe.
Yali murumishiri wa Nyasaye amuruma buli abundu.
Amen. Mungu alikuwa anamtumia kwa upesi sana wakati anataka kufikiza message yake.
Nyasaye amurumishira mbwangu sana khutushiza message iye.
Kwa sababu aliona anatuma wengine wanaenda wanarudia kwa barabara.
Yani yaruma abandi bandi bakalushira khunjira.
Wengine pia wanaenda wanapeana neno ambayo sio venye walikuwa wamepewa.
Bandi batukhanga lakini bahana imessage ikhali ya toto tawe.
Lakini Mungu akamwamini sana.
Nyasaye amanya namwamina.
Kwa sababu alikuwa akiambiwa fanya hivi anafanya hivyo.
Yabolelwa akhola ori paka akhola ori Nyasaye abore.
Akiambiwa tenda hili anatenda hilo.
Nabolela wirwatsa ori paka atsie akhola ario.
Ni wangapi unaweza ambiwa usimamize mvua miaka 3 na ufanye hivyo?
Niwina anyala khubola usinjisie ifula miaka 5 ukhola urio.
Tena Mungu akawa anamtumia ndege wampee kitu ya kukula.
Khandi Nyasaye arumishira amanoni khutsia khumwesa shiokhulia.
Kwa sababu hata Mungu angekosa kumshughulikia,
Shichira Nyasaye alakosa khumusukulikila.
angeonekana akiwa Mungu wa wana sana.
Yani yalalolesha Nyasaye ali khumbayo kabisa.
Kwa sababu kama yeye ndiye amemtuma alafu aende angamie kule,
Shichira Nyasaye amurumira khandi atsie afwire iweneyi.
tungejifunza na Mungu mgani?
Khwali khwichitse khu Nyasaye wa khurula hena.
Lakini huyu Mungu wa Elijah ni Mungu wa kufanya, wa kusema na kutenda.
Nyasaye wiricha ni Nyasaye wa khubola nebikholwa.
Na nikwambie ukweli, tukimwamini
Na nyakhubole niba khunyala khwamina.
na message yenye umepewa na makuhani uifuate,
Ni message yowesuyo nabakuhani nokushilonde.
na bora waseme kenye kimetokana na Mungu.
Khandi babole likhuba lirukhane khu Nyasaye.
Nakwambia ndugu yangu, hakuna siku utateseka.
Amwabo wanje dada yangu, hakuna siku ambayo utateseka.
Hata kama mateso itakuwa ya muda.
Hata niba mateso kalabao komuda.
Mungu atakuwa anatumana tu, watu wanaona ukibarikiwa.
Nyasaye alarumananga butswa bandu balala nubarikiwa.
Bora ukifuata njia za Mwenyezi Mungu.
Nolonda injira ya Nyasaye.
Bora Usiwe mtu wa kuenda hivi na hivi.
Ukhaba mundu wokhutsia ori ori tawe.
Ukiambiwa kuna nabii African B unaingia.
Yani bakhubolele muprofeti abele African binjira.
Ukiambiwa kuna mwingine kwa Karumanzira unaingia.
Yani nubakhubolele undi abele mukorokocho unaingia.
Mungu wa Elijah hatatembea na wewe.
Nyasaye wilije majende nawe tawe.
Amen.
Atakuachilia.
Khandi alakhulekhula.
Kwa sababu yeye ni Mungu, anataka kutembea na wewe hatua kwa hatua.
Shichira yeye yenya achende nawe hatua khu hatua.
Akikukataza mambo ambayo hayastahili unaachana nayo.
Nakhukali ukhakhola ori ta kekhanya ulekhana nalyo.
Akikuelezea tembea hivi ndio ubarikiwe, nitolee ndio ubarikiwe, mnamtolea.
Nakhubolela ari chenda ori unyole tsikhabi, chenda urio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sasa tunaambiwa mambo ya kutoa fungu la 10.
Leo tunazungumzia mambo ya fungu la 10.
Sijui kama unajua unamuibia Mungu.
Yani ukora khumanya niba wibira Nyasaye.
Unafanya kazi Monday to Saturday
Yani ukhola ikasi khurula Monday khu Saturday.
na unalipwa.
Na khandi ulipwangwa.
Lakini unasema wewe Mungu kaa hapo huko mbinguni.
Yani Nyasaye wikhala yaubere mwikulu.
Yangu weza niweke kwa mfuko.
Yakhatsianje mbishe mumufuko.
Kama wewe ni wa kukunywa kamnyweso unakunywa 100
Iwe nuli okhung'wa malwa utsie ung'we tsiosi.
ama unakunywa ngiri 50 unakunywa, unakula.
Yani ung'wa 1,050 ubikha.
Na shilingi 20 unaletea Mungu.
Alafu sinji 20 olera khufungu la 10.
Nakwambia unajidanganya.
Nakhubore ndi ulekatanga.
Mungu hata angalia penye unatoa, kutoa kwako ni moyo.
Yani ulirusia lilio ni Nyasaye ni mwoyo kukwo.
Lakini usituambie ni moyo ukiwa unamtolea Mungu 20.
Yani ukhalera fungu la 10 20 ati ni Nyasaye wandusilia tawe.
Anakwambia ni 10%.
Akhubola ni 10%.
Ulifanya kwa mjengo unalipwa 300.
Yani buli siku ulipa 300.
Hiyo 300 toa 30 bob wekea Mungu.
Lera sinji 30 ya Nyasaye.
Kabla umemwekea pesa mingi sana.
Yani ni wikilizia kuwa buli siku nurusia 30 ubishe sendi zinyishi.
Na akiangalia kutoa kwako na kujitolea kwako,
Nalenje lusia lilio na kujitolea ambapo unajitolea.
nakwambia na kupromise hivi. Huyu Mungu atasimama na wewe mpaka usangae.
Yani alenya khuborari. Nyasaye nasinjira napaka ulachenyeramo.
Wengine hatutoi kwa sababu tuko nazo.
Bandi sikhurusia shichira khubere nafyo tawe.
Lakini ulimwahidi Mungu kitu.
Yani walomba akano nye Nyasaye uwo.
Ukamwambia Mungu ukinitendea hili nitakufanyia hili.
Numbora Nyasaye nukhola ori nase ndakhukholera endi.
Mungu ukiniponya nitakujengea.
Nyasaye numbonya nase ndakhumbashira.
Mungu ukinifanyia hivi tena nitafanya hivi kwa kanisa lako.
Nyasaye khandi nukholela ori nase ndakhukholera endi.
Lakini wakati Mungu alitenda hivyo ukasema wewe mzee kaa kando.
Yani Nyasaye we yakhumbashira nanobola Nyasaye yikhala kando.
Lakini bado anaona na anaandika.
Lakini Nyasaye khandi ashandikanga.
Siku ya hukumu, acha nikuambie,
Yani litukhu lya shiamwa litukha.
utakuta pale kitabu kubwa kukuliko
Wazunyola shitabu shikali sana khubira.
kwa matendo yako.
Khumatendo kukholanga.
Ulikuwa unanitolea na tena ukifika pale unaongea ubaya wangu.
Wali nundusilyanga. Khandi nutukha ali uchaka khubola ati ndusiatsa bandu malwa.
Ulikuwa unahubiriwa tena unaongea ubaya kwa watumizi wangu.
Wawilwatsilwangwa. Khandi uchaka khulakaya khu Pastor Edmond makoso.
Wakati Mungu anakubariki, weka kwa moyo wako,
Nyasaye nakhukasitsa bikha mwoyo kukwo.
na kama utaweza kusaidia mwingine,
Khandi niba unyala khukhonya washe,
msaidie na usimtangaze.
mukhonye ukhamutangasakho tawe.
Hata tunaambiwa kenye huu mkono umetoa,
Babola shimukhono kurusiye, khandi ukheyamakho mukhono kundi okumanye tawe.
usikubali huu mkono mwingine ujue. Na ndio utakuwa umeweka agano na Mungu wako.
Na ulaba nubishana nabo.
Mimi nilikuwa nimetoka kwa kanisa ya Catholic
Yali narura mwibukana lya Catholic.
na nikaletwa hapa na rafiki yangu.
Niyalerwa ano nomulina wuwe.
Niliambia Mungu nimeingia kwa mlango.
Yabola Nyasaye nzinjira mumulyango oku.
Nikakuta watu wanatubu, sijui kutubu ni kusema nini.
Yani yanyola bandu balekanila nakora khumanya likane nokhubola shina.
Nilimwambia Mungu kama hapa kuna baraka zangu,
Yani niba zikhabi tsyanje tsibere ano,
nipe roho ya kutulia.
umbe mwoyo kwilitulia ndeshe khuchendachenda mumakanisa.
Vile uko hii, kesho uko ile ingine.
Yani mbe yao mukamba mbere yao.
Hata ukibarikiwa utajua ulibarikiwa wapi.
Hata nunyola tsikhabi ulachenya nyolereko tsikhabi etsi.
Na hata ukilaaniwa utajua ulilaaniwa wapi.
Hata nulamwa nokora khumanya walamilwa hena.
Kutulia na kumngojea Mungu.
Yani khwimunya nokhulinda Nyasaye.
Mungu hatakuacha nyuma.
Nyasaye makholeshe inyuma tawe.
Mkumbuke kwa matoleo yako,
Yekhanya umwitsusie khufikholwa fifyo na matoleo keuwo.
mkumbuke kwa kumjengea nyumba yake,
Khandi umwitsusie khumbakha libukana lilye.
na yeye atakutumania.
Khandi naye alakhwisomia.
Na umuombe Mungu sana.
Na usale Nyasaye sana.
Wakati atakutumia, sikutumia yule malaika wa vita,
Yani nakhurumishira akhakhurumishira ori malaika wibita tawe.
kwa sababu kazi yako itakuwa ni hii na hii.
Ne ikasi hiyo ilabaza hiku na huku.
Ukiona ngilini wangine kumejaa,
Nolola kili wangika khwitsula.
unaanza vita ya wasirika,
Yani utsia uchaka khulwana mubashiriki.
Kabisa.
utatuondolea 10.
Yani utsia urusiamo bashiriki 10.
Utakuwa wewe ni mtu mbaya wa kubeba mimba na kutoa.
Yani ulachinganga musiko nokhutsia khurusia.
Lakini kwa kanisa beba na uzae na ulee.
Yani mukanisa chinga khandi wibule khandi ulere.
Hiyo ndio matunda Mungu anataka kutoka kwetu.
Kenako niko matunda Nyasaye yenya khurula khwiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na sijui muwa mnamfikiria Mungu nini wakati umelala umeamuka.
Akora khumanya witsominya urie ni Nyasaye ubukhanga nokona.
Unajua kuna mwingine alilala hakuwa mgonjwa lakini hakuamka.
Khunende undi sali mulwale tawe yakona lakini siyabukha tawe.
Lakini wewe asubuhi alikugonga gonga tu.
Iwe Nyasaye akhukongeza nobukha.
Ukaamuka.
Khandi nubukha.
Na umejikuta kwa kanisa.
Khandi winyore mwibukana.
Umemwambia nini?
Umbolere shina?
Umemwambia asante.
Umbolera asante.
Na hapa tuko unaona vile kuko.
Hano ulorori khuli.
Ukimwambia asante, mwambie asante kwa sababu umesikilia msumari kwa mikono yako.
Numbora asante. Yani umbora asante shichira libati lili bukana lisinjile.
Hiyo utaikulia miaka yako yote.
Yene ili ulalia miaka jijo chose. Asante sana.
Kwa sababu kuna jambo ulimfanyia Mungu.
Shichira khune likhuwa liwakhola Yehova.
Hata kusahau.
Khandi makhwibirekho tawe.
Kama leo kungekuwa na mvua sidhani tungeona mtu.
Yani Nyasaye ifula ilaba bulano khane khulore mundu tawe.
Kwa sababu sasa tulikuwa na kukuwa na kanisa.
Yani Jumapili khwaleo nalibukana lyalikho tawe.
Lakini bado tuko na kanisa.
Khandi khushili nelibukana.
Ni wewe utachukua hatua ya kumjengea Mungu kanisa.
Yani ukekhanya obukula hatua yokhumbakha libukana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nyumba zetu tunakalia viti za bei kali.
Yani munzu mwefu khwikhara butterfly.
Lakini kwa Mungu ukiambiwa kiti ya 600 utasema hai.
Yani munzu yuma ya Nyasaye mukhulera fisako fyarandukha.
Wanunua wanakula sadaka.
Yani ifo yababaliza isadaka.
Wanakula sadaka gani na uoni?
Khali mesa imevunjika mama Pamela.
Na ndio hii hata ni ngiri tatu na
Yani ni zielfu zitaru ni mesa ivunishe.
lakini simpea Mungu ndeni tu na meza yako kwa nyumba.
Yani suchinja zimesa hiyo munzu ulera Nyasaye.
Na akikosa kukukumbuka utamuuliza swali.
Yani nalekha khwizomia ulamureba liswali.
Kuna wakati mwingine nilikuwa mgonjwa.
Uni wakati yali mulwale.
Nikauliza Mungu kwa sababu ni vizuri kumuuliza swali.
Nareba Nyasaye. Khandi nobule khureba liswali.
Nikamuuliza baba yangu, unaweza kumbuka jambo moja tu nimekufanyia?
Nyasaye unyala khwitsusia likhuwa lilala ndakhukhola.
Lakini alikumbuka.
Khandi yamanya yitsusia.
Na wakati huo nakwambia nilipewa majina. Bwana asifiwe.
Yani yaherwa mera.
Amen.
Wengine wakati wa corona nilipewa majina. Bwana asifiwe.
Yani wakati wa corona yaherwa mera.
Wengine wanasema huyu mtu anakuanga mgonjwa alikataa dawa. Bwana asifiwe.
Oyu mundu yali mulwale yambakhana malesi.
Waambie inabidi bure kwa hospitali. Bwana asifiwe.
Yani kunywa malesi kwa ni free.
Lakini ukweli wa Mungu alikuwa hilo. Bwana asifiwe.
Lakini sikiboli bwene obutawe.
Ilikuwa tu ni shetani apate ka nafasi kidogo.
Yani shetani yalanyoleza nafasi kidogo.
Ndio kenye Mungu alikuwa amenitengea hapo baadaye aniondolee.
Nyasaye namutenjera we nakhwamurusie.
Na mimi nikamwambia shetani, uongo wako.
Nabora shetani buwongo bwibwe.
Nikamwambia nimejua siri yako.
Nambolisha manyiri njira iyo.
Na nikamwambia Mungu mwenye alinileta Green Wangige.
Nyasaye amulera Green Wangige.
Hata kama ameona kubarikiwa kwangu kwa maombi akasikia vibaya,
Hata niba alore matoleo kanje na orinyola khandi alore butamanu.
Mungu mkumbuke hata yeye atulie.
Nyasaye mwitsusi khandi naye atulie.
Kwa sababu akitulia hapa atakula matunda mzuri.
Shichira natulia alaliakho matunda malayi.
Atakunywa maji ya uzima.
Khandi alang'wakho matsi ke malamu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Bora msubiri.
Yani khandi umwelewe.
Wacha kutangatanga.
Yani ukhachenda chenda tama.
Tulia mahali pamoja.
Yani nyautulie mugirini Wangige.
Utaweza kumuuliza Mungu swali.
Ulareba Nyasaye liswali.
Ilikuwa ni mimi leo hospitali, mtoto kesho yake.
Yani bulano mbere musibitali.
Lakini madhabahu iko na nguvu.
Lakini mazibawo kane zingufu.
Ikanitengeneza. Tengeneza ule kijana.
Yani khandi mwana umulola nayikhala khupichipichi oyo.
Nilikuwa nimeambia Mungu hata nimechoka.
Yabora Nyasaye ati ise njonyile.
Nikamuuliza Mungu, ulimpea Sara wa Biblia mtoto akiwa mzee.
Yani waesya Sara mwana nali musakhulu.
Na hata mimi ulinipea ule akiwa wa pekee nikiwa mama mzima.
Yani khandi wamule.
Mbona Mungu unataka?
Nyasaye ulenya khumunula shichira shina?
Lakini nikajua ni siri ya shetani.
Namanya ni siri ya shetani.
Na nikasimama hapa.
Khandi nasinjira ano.
Na leo nakula matunda.
Khandi aliza matunda kano.
Yenye ninawaambia tu msimame.
Yenya mwowe musinjira ni tsingufu.
Na ukipata unampea Mungu.
Nunyola ulere Nyasaye.
Ukibarikiwa na kiti nunua, leta kwa kanisa.
Yani nunyole shisako lere mukanisa.
Na umwambie Mungu hii kitu akikalia
Nyasaye bekhara khushisako eshi.
unibariki.
Nya unyole tsikhabi.
Na ukweli Mungu atakutendea.
Khandi Nyasaye alakhukasitsa.
Na Mungu wa Elijah awabariki.